Zikinoga katika kaunti ya Kirinyaga. Wafanyabiashara kutoka kaunti hiyo sasa wanasema kwamba biashara zao zimeanza kunoga na wanatarajia kutengeneza faida maradufu. Lameka Ungo na mengi zaidi.
Shughuli za matayarisho ya sherehe za mashujaa katika kaunti ya Kirinyaga zinaendelea. Rais Uhuru Kenyatta amerai viongozi kutoka kaunti hiyo kuwa na umoja ili kuafiki maendeleo.
Na gavana wenu, Gavana Waiguru, kuhusu miradi mbalimbali ambayo mengi tuliongea pamoja na viongozi wengine, hata wengine ambao hawako hapa walikuwa katika hiyo awamu ya kwanza, na mambo mengi ambaye tuliweza kujadiliana pamoja na ambaye tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uwezo wa kuweza kuyatimiza. Na tumeweza kuyatimiza kwa sababu ya amani ambayo tumekuwa nayo, kwa sababu ya vile tumeshirikiana kama viongozi kuhakikisha ya kwamba tumebadilisha maisha ya wananchi, sio tu wa Kirinyaga, lakini wananchi wa Jamhuri yetu ya Kenya.
Rais amewataka viongozi hao kuachana na masuala ya siasa katika miradi inayoendelea katika kaunti hiyo. Kwingineko, wafanyabiashara kutoka kaunti ya Kirinyaga wanakadiria faida kutokana na sherehe za mashujaa, huku wakisema kwamba wanatarajia faida kubwa tena itakapofika siku hiyo ya mashujaa.
Ndiye mwenyekiti wa wafanyabiashara katika Mwea, na kwa hivyo tungetaka kusema kwamba ya kwanza tunachukua fursa hii kushukuru President kufuatia directive yake ya kusema Wang'uru Stadium ijengwe, na tunajivunia wakati tunaona kwamba we have got an international level stadium whereby katika hata mkoa wa Kati hatuna uwanja kama huu. Kwa hivyo na yale mijengo ingine ya mabarabara na street lights zile zinawekwa kisecurity na kibiashara, tunasema kwamba tunainuka na tunajivunia directive ya President. Na kwa hayo tungetaka kusema kwamba nazo biashara ili biashara ziweze kunawiri na ziweze kuendelea. Walakini wakati kama huu tunasema kwamba wale watu wanauza mchele na wale wengine wanauza butcheries na maduka, biashara imenoga kabisa, sababu wale wageni tuko nao katika Mwea ni wengi kabisa, na kwa hivyo tungetaka ikifika siku hiyo aondoe kafyu ili tuweze kufanya kazi, sababu ni watu wengi sana wanaumia juu wamezoea kufanya biashara zao.
Lameka Ungo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, tukisalia kwenye masuala ya pesa ni kwamba